Frenki,
Naam.
kwa kipindi hichi ambacho tumeishi, nimewaza kitu.
Umewaza nini tena chuma mimi?
Unapenda nikuzalie mtoto gani? Wa kike au kiume?
Wow. Kwanza kabisa nikushukuru kwa swali lako zuri kama hilo. Kiukweli ningelipenda unizalie mtoto wa kiume.
Usijali, umepata. Baby, chai tayari. Mimi nataka niende saluni, kila kitu kipo mezani, ila sitachelewa kurudi.
Poa, uwe makini tu unakwenda.
Sawa, usijali.
Mami, una tatizo gani? Mbona hujawahi kuwa kwenye hali kama hii? Ghafla unakuja unatupa vitu pale, unaingia huko ndani. Alafu isitoshe uniambia unakwenda saluni, lakini nywele nikitazama ziko vile vile. Alafu unarudi kwenye hali kama hii. Mbona sikuelewi?
Hamna kitu.
Haiwezekani uniambie hakuna kitu. Mimi na wewe nimeishi na wewe muda mrefu sana. Ninakufahamu vilivyo. Tangu lini tuliwahi kuwa na maisha kama haya? Em, niambie. Em, niambie. Nini tatizo mke wangu? Kila ndoa ni lazima iwe na ndondi au mimi tu? Kwani sijui kupenda? Hauna gubu, lakini la mna hila? Hapana, sio mzima kiafya, lakini mbona kwa kawaida tu. Sasa nini kilicho kwako wewe kiti? Ngoja nikukalie unipe majibu mke wangu. Ala, mbona umechanganyikiwa? Kiti hakina maneno hiki, sikukalii. Ananificha nini? Au kahaba? Hapana, sijawa malaya mimi. Kaanza kuwa kichaa. Basi Mungu wewe ndo unayejua siri zake.
Unajua Frankie, pale ofisini kuna pikipiki inauzwa. Na pikipiki yenyewe ina aina ya Boxer. Lakini tatizo la shoka. Sijui ulikuwa unatoa ushauri gani? Tuichukue au vipi?
Hiyo pikipiki kwanza lazima ichukuliwe. Afu hili swala la shock up tutashughulika nalo si wenyewe.
Okay, sawa. Sawa, haina tatizo. But vipi, mbona nakuona kama hauko vizuri?
Johnny, mimi niko sawa, ni uchovu tu. Sio kweli.
Unajua Frankie, nakufahamu kwa muda mrefu. Na, lakini pia hata mabadiliko yako, the way unavyobadilika ukiwa na tatizo, mimi nakufahamu. Kiukweli kabisa hauko vizuri. You have something, but please, hebu niambie ukweli.
Johnny, unajua wewe kwa sasa ushakuwa ni ndugu yangu. Tumeshirikiana katika biashara, tumeshirikiana katika mambo mengi sana.
Naelewa. By the way, sijui nisemeje yani. Haupo.
Kwa sasa haunielewi Johnny kwa sababu ya huyu shemeji yako. Johnny, shemeji yako kwa sasa simuelewi kabisa. Simuelewi. Asubuhi hivi kaniaga na kwenda saluni, nikamwambia nenda. Katoka hapa kaenda huko dakika 0 tu, katoka huko mbio kaja hapa spidi kapitiliza mpaka ndani. Nikasema kuna nini? Nakwenda kumfuata, namuuliza, haongei. Kuna tatizo gani? Haongei. Sasa najiuliza sana kwenye kichwa kuna nini na ni nini anachonificha hasa mimi?
Unajua Frankie una tatizo. Sasa kumbe hicho ndio kinachokufanya leo utoke kwenye mudi. Kinachokufanya usisimame kwenye mstari wako imara kama mwanaume. Eh? Yeye kumbe alitoka alikwenda saluni.
Exactly, amerudi. Amekuwa kwenye hiyo hali. Huyo ni mkeo tu, eh? Inawezekana pia alivyokwenda huko akakutana na mashoga wenzie. Si unajua hao wanawake. Wanawake wakikaa dakika 5 pasipo kupishana Kiswahili. Si kweli? Unanielewa vizuri? Inawezekana kwamba labda alivyokutana na mashoga zake wakapishana Kiswahili. Sasa kama ni mke wako, why don't you usimfuate ukakaa naye mkazungumza?
Haya. Sawa, inawezekana. Lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea yumo ndani kajifungia. Anasema anajisikia vibaya.
Yuko ndani hapa? Wakati wote niko hapa yuko bana Frank, hebu acha utani bana. Serious?
Yeah.
Basi inawezekana kweli ana tatizo. Hebu jaribu kumpeleka hospitali. Jaribu kumpeleka hospitali kwa sababu mpaka inafikia stage anakuarifu hivyo inawezekana yuko serious. But by the way, wewe mimi nikuache.
Wewe nenda kalishughulikia hilo swala.
Haina shida, lakini make sure unamsalimia shemeji.
Ah, hizo zimefika bwana.
Nini tatizo mke?
Oh, karibu. Ah, bwana, sasa hivi mabadiliko bwana. Karibu bwana, chagua pa kukaa, utakaa hapa.
Hapa pananitosha.
Aha, unakaa hapa. Karibu bwana.
Asante.
Vipi uko toka?
Salama tu shemu. Ila wakati nakuja hivi nimemwona rafiki yako hapo nje.
Rafiki yangu, John. John tulikuwa naye hapa, muda sio mrefu ametoka. Kumbe umekutana naye?
Vipi? Hilda nimemkuta?
Hilda, yep. Hilda yumo ndani.
Maana nilikuwa nampigia simu. Hapatikani.
Ah, nasikia mlango umefunguliwa na nahisi ndio yeye yule.
Aha, wewe ndo unanibia mume wangu eh?
Hamna bwana. Hapana.
Mambo.
Naanzaje mami? Poa.
Karibu.
Asante.
Karibu mami.
Asante, vipi?
Sasa jamani, mimi naona kidogo niwaacheni.
Sawa shoga.
Okay.
Vipi shoga? Nimekusubiria saluni hujatokea. Kulikoni afu nakupigia simu hupatikani. Vipi?
Amna, niliamka najisikia vibaya sana. Nikajikuta tu nimelala. Ila nisamehe sana Priska.
Jali bwana Hilda. Kawaida tu. Vipi? Pole lakini. Umeshaenda hospitali?
Bado sijaenda, ila nataka nimwambie Frank anipeleke.
Mimi acha nikuache bwana. Maana nimekaa kule nimekusubiria nikaona hauji, nikahisi labda kuna tatizo. Ndio nikaamua nije nikuone.
Haya shoga yangu, karibu tena.
Asante. Utaniagia shemeji yako.
Haya, usijali.
Haya.
Mimi hata sikutoi.
Haya, sawa, bye.
Haya mami, karibu tena.
Asante.
Safi vipi? Safi. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri. Mbona kama una wasiwasi?
Amna, mimi niko sawa.
Kweli?
Safi kabisa. Vipi? Unajisikia labda kuumwaumwa hivi?
Mimi niko vizuri.
Sawa.
Haya, ngoja mimi nikuache nikakuandalia vitu vizuri.
Wow. Sawa sawa. Haya, kaniandalie. No. Please, acha. No. Da. Mtihani gani tena huu? Ah. Lakini potelea mbali. Ah, sijui nikushike wapi ili kusudi ufurahi.
Kunywa maji. Chukua maji. Kunywa, kunywa, kunywa ujisikie vizuri. Vipi, unajisikiaje?
Najisikia mwili na uchovu.
Pole sana mke wangu. Unajua kuna jambo haulijui ila unapaswa kulijua.
Asante mume wangu. Jambo gani hilo?
Sasa nisikilize kwa umakini sana. Unajua kuna vitu vilikushika jana usiku. Yaani ulishikwa na mdudu, nikimaanisha jini.
Jini?
Yeah. Tena nilipambana naye vikali sana sana, almanusura aondoe maisha yangu, lakini Mungu ni mwema. Rozari hii ndio iliweza kupelekea kwamba jini yule alipogusa hapa akawa kama kitu ambacho kimepigwa shoti kinachoungua, hali ambayo iliyopelekea hata wewe kupata nafuu. Kwa hiyo
Asante sana mume wangu kwa kuwa na mimi kipindi chote hicho.
ndio jukumu langu hilo.
Frank, uko wapi?
Nini wewe una tatizo gani?
Kwa nini nilikuwa nakupigia simu yangu upokee? Kwa nini ukupokea simu yangu? Kwa nini ukupokea simu yangu?
Hem, tulia, tulia kwanza, tulia, tulia. Mimi sijapokea simu yako, nilikuwa nina kazi nafanya, sawa? Ila nimekuja kukuta message miss call yako, ndio maana nimekuja haraka sana, nikajua kutakuwa kuna tatizo. Hem, niambie umekutwa na nini?
Mume wangu, tatizo sio mimi. Tatizo humu ndani kuna vitu vya ajabu. Huko jikoni vitu vinatembea vyenyewe. Mimi naogopa mume wangu, nataka tuondoke humu ndani sasa hivi. Tuondoke, mimi naogopa.
Wasema umeona vitu vinatembea? Basi, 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 basi. Tulia, tulia. Relax. Sawa. Jiachie tu. Sawa.
Unataka kuniacha peke yangu?
Nini?
Usiniache peke yangu, naogopa.
Nishakuelewa sana. Nishakuelewa sana muda tu. Sawa. Mimi naenda kupaki nguo tuondoke. Hapa hatuwezi kubeba kitu chochote kile. Sawa. Hatuwezi kubeba kitu hata hiki. Zaidi ya nguo zetu tu. Kwa subiri.
Fungua basi tuondoke. Fungua basi mlango.
Nini sasa nini? Fungua fungua mlango. Unaona mimi nafanya nini hapa? Unaona mimi nafanya nini? Fungua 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 sasa mlango funguki huu hapa, funguki huu hapa, funguki.
Msidhani kama mnaweza kutoka humu ndani salama mpaka mnihakikishe mimi nimetoka.
Pumzikeni na kutafakari.
Mume wangu, hivi unajua mimi sielewi kinachoendelea humu ndani? Naongea na wewe alafu nisikilize, una maana gani? Franki, nataka uniambie haya matatizo ni wewe umeyasababisha au ni nani? Ni kitu gani kinachoendelea au kazini kwako kuna mtu umemdhulumu? Aya, niambie. Ni kitu gani hicho kila siku tunaambiwa tukirudishe? Mimi sijui, sielewi. Nijibu basi. Nataka unijibu. Hivi naongea na mama, unashika vitu vina akili. Hata hili cheni la nini?
Nini sasa?
Cheni la nini? Wewe umesababisha matatizo yote, alafu unaniacha mimi nateseka humu ndani. Hiyo cheni ya nini sasa? Cheni ya nini?
Cheni kama hii ya mkononi umeitoa wapi?
Hilda. Wewe umekuja kupumzika hapa. Na mimi nimo ndani. Hilda. Hilda.
Mume wangu,
Vipi, matatizo gani?
sina tatizo.
Sasa inakuwaje unakuja? Kama unaumwa useme nikupeleke hospitali, sawa?
Sina tatizo, nahisi ni uchovu tu. Nguo nakuja.
Yaani wewe mwanamke wangu wewe. Kitu gani ambacho unachotaka kwangu mimi nikakunyima wewe? Nini? Nini ambacho sikununulia hapa? Mpaka matokeo unaenda kuokota vitu vya ajabu ajabu hivi hivi. Sasa wewe ni wa kuokota kitu kama hiki? Unaenda kuokota cheni, unaokota cheni. Tangu lini watu wanaokota cheni za kijinga jinga? Unaokota cheni, yani hujui ilikotoka, hujui chanzo chake, hujui mwisho wake. Wewe unaokota tu.
Basi mume wangu nisamehe. Basi kama ndio hicho naomba tukirudishe.
Kirahisi tu, naomba unisamehe mume wangu, kama ndio hicho naomba tukirudishe. Hivyo tu. Cheni ngapi nimekununulia wewe bana? Sawa. Kama aliyefunga mlango atakubali kufungua mlango wake ili turudishe ujinga wake, haya sawa, mimi niko tayari. Twende. Twende sasa. Unaogopa nini? Shafika. Nipo nje hapa, shafika. Ah. Frank. Ah.
Vipi bwana ndugu yangu?
Sawa vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi za siku.
Kwema kabisa.
Naona tu ghafla ghafla.
Bana wewe acha tu matatizo haya.
Karibu bwana. Aisee, nilikuwa tu nakusubiri wewe maana nilikuwa nataka nitoke.
Ah, basi ulivyosema ulisema vizuri. Sasa bwana, wewe nawe unafuga. Hapa siku kadhaa hizi nilikuwa na John. Nikaweza kuweza kuongea naye kuhusu ile swala, na John ndo aliweza kuniambia yale maneno ambayo tuliweza kuongea kwenye simu. Kwa nikaona kwamba ni vyema zaidi nikutafute na niweze kukufikia, na nashukuru Mungu nimekufikia. Sasa kwa sababu ambayo wewe ndio unaweza kunisaidia kunifikisha katika hilo eneo, hemu fanya hivyo.
Tatizo lako linawezekana. Kwa jinsi ninavyomfahamu mtaalamu Suresh, amefanya kazi ngumu ambazo huwezi kuzania, ambazo ametibia watu ambao unasema huyu mtu haponi, lakini pale amepona. Kwa mimi na imani kwamba tatizo lako litaisha pale. Vipi?
Twende. Sema anaweza kufanya kazi. Kuna sababu ya kupoteza muda.
Haya. Tumefika.
Tumefika wapi? Wapi?
Sehemu hii mtu akija kutibiwa analetwa hapa na aliyemleta anaondoka. Kwa mimi naomba nikuache.
Sasa wewe hivi sasa hapa kuna tofauti gani na kule tulikotoka? Sasa umeleta hapa hapa, sasa mimi hapa ananipokea nani mimi hapa?
Mimi ngoja nikuache bwana.
Sasa mimi njia ya kurudia napita wapi? Nitaikumbuka mimi?
Kijana,
Sasa wewe nao umetokea wapi hapa? Mungu akuje kuachana sehemu za ajabu ajabu hizi.
ni ipi shida yako?
Mimi mke wangu alipotea ghafla. Nikamfuata rafiki yangu nikamuelezea, akaniambia bwana twende kuna sehemu mimi nitakupeleka. Umeona? Hiyo sehemu ambayo nataka kupeleka kuna mtu atakusaidia na nini. Sasa nimekuja na rafiki yangu kuna shangaa kanifikisha hapa katikati ya pori kaniacha. Sasa hapa mimi hata sielewi naenda wapi, yote oh, sijui kuna mtu atakuja kusaidia. Nani? Sasa kama wewe unapajua kwa huyo mtaalamu nipeleke.
Kijana,
Uondoke tena. Mimi huku nakwambia ndio niliko to. Hii! Huyu ndo mke wangu. Huyu ndo mke wangu, ndo huyu.
Mara ngapi nimesema sitaki mnifuatilie.
Mwisho wako umefika.
Sara! Kijana, mke wako huyo hapa.
Hilda. Hilda mke wangu.
Unaweza kuondoka na mke wako.
Eh? Ah. Hapana. Hapana. Sasa tukulipe fadhila gani mkuu eh?
Uaminifu wako kwangu, hayo ndiyo malipo yangu. Mnaweza mkaondoka.